Sisi mimi hapa kama mimi ukinishika tu na mimi nikukushika.
Mama huyu anaishi hapo, nunua, anaishi hapo na
Huo niko
Hebu nichukue picha ya mama.
mwanaye, anaishi hapo na mwanaye.
Ngoja kwanza mwanangu.
Anaishi hapo na mwanae.
Ngoja na mimi nipige picha mwanangu.
Mama anaishi na mwanaye, amenunua viwanja vinne kutoka kwa Ebeneza.
Fanya
Wewe unasubiri nini?
wanzilishe sisi mwanangu.
Kufanya kazi kujenga.
Eh, njooni mjenge Chakenge.
Hapo mwanamke kaja hapo.
Mama ana mtoto wake, hana mume wala nini, jeshi la mtu mmoja.
Sisi wanzilishe mazingira haya.
Eh, majirani zake wale kule. No.
Safi kabisa.
Eh, katoka tauni, katoka Dar.
Na majirani zake mtu mmoja.
Na wafyekaji wetu wa poli wanzilishi ndo hawa huku.
No. Eh, tunawakia hapa tunaye bwana Chakenge na bwana Kapelo, bwana Kapombe na bwana Kapelo,
Wale pale wale. Wanao. Pombe ya mwenzie Kapelo.
wafikaji maarufu Chakenge, usitafute wengine.
Sio miaka 2035 watu wajifanya oh sisi ndio mamemba, wakati pole alijui.
Eh. Hawa ndo wenye poli lao.
Sasa unajua
Huyu jamaa kapanda miogo.
Lazima kapanda mfulu.
unajua huko natakiwa
Msukuma huyu.
Huyu ndio hivyo pale mji wake.
unapolijua poli,
Kwa hiyo sasa hivi kama mvua isipokuja sina kauka chini.
Mvua isipokuja nakauka, ila mvua ipo karibu inakuja.
unapolijua poli kukata
Huyu atapiga hela huyu.
Oh, msukuma mjanja, alafu kashaona watu wananunua hivi viwanja huku, kuzidi kujiongeza, kujipanua eneo bonge la eneo.
Hapa anacheza mpira.
Manake huku alijipendelea tu mwenyewe.
unauziwa.
Kauziwa serikali.
Ameuziwa serikali.
Si ndo serikali akina Kapombe hao.
Nyinyi mlionunua hapa eneo hii na yeye, si ndio? Shamba ya mtu huyo
Ah.
amemuuzia kweli kampuni
Na wao ndio wamenunua kwa wao kampuni.
Kule kaeka vizuri kweli uzio.
Bwana hicho kienge kinanikumbusha miaka ya zamani sana.
Eh, kwa Msukuma hapo mazingira ya kituristi hapo Chakenge hiyo. Eh,
Kijijini kule kienge kinapaziwa mazao mahindi, mtama.
mahindi. Eh, Kigala iko. Kigala wanaita Kigala fulani hivi.
Hicho kienge baba hicho. Cheki muhindi ulikuwa mwekundu chini, ardhi ni hatari. Yaani ingekuwa mvua vipi? Huu muhindi wake ulikuwa hatari.
Mwenyewe mvua tu mvua ikija.
Welcome Chakenge, karibu Chakenge.
Hamjambo.
Salama eh? Mlimora. Mlimora sana. Sasa tunaenda wapi? Ndio tunarudi.
Tunarudi hapo. Kuna njia hapo tunavuka hivi.
Basi nakuonyesha mija Kisukuma mji wa kwa sijakuonyesha.
Kwa mzungu mimi sijafikaga hapo Kapombe. Kwa mzungu hapo. Sijaiona ile eneo lenyewe na
Mzungu.
kuna mzungu kwa sema alinoga eneo kwenye kijiji.
Mzungu kama mzungu yupo huko.
Mpaka wetu hapa, haya mpaka wetu hapa na mzungu.
Hapa.
Haya barabara kubwa hii. Hii ndio tumepakana na mzungu.
hii mali usiku.
Mzungu sasa msitu wake huo.
Bwana.
Mzungu sasa msitu wake huo.
Ile ndio njia sisi tuliendea hii.
Haya, kwa mzungu hapo.
Tulikuwa tunaenda hivi chini. Eh bwana.
Alijenga lakini hao
Majumba yake hapo mbele ni mtenge huo. Kuna mti mkubwa wa kitenge huo unani mpaka leo.
mama ana roho ngumu kweli.
Mama master. Yaani ule mama ule ningekuwa ningempa tano mwanangu nimekubali.
Hata kama unaona unamchangia hata tofali, hata unamchangia hata mchango wa tofali.
Yaani wewe utakao ishi na mimi wewe mbishi. Wewe mbishi.
Da, mimi ndo jirani yake yule, nitamsupport hata tofali yule. Da.
Wewe mbishi.
Siku nikiwa fresh yule. Naambiwa tofali 100 hapa na kukunjulia roho tu.
Wewe mbishi.
Da.
Wewe sio kuingilia roho. Yaani ule wewe sasa hivi kama unataka kujenga hapa tofali zinapigwa pale, wewe ndo mwenyeji wako. Vifaa vyako vyote vinakaa pale.
Da.
Yule kashachimbia miti.
Eh, huyu kafanya vizuri.
Na dada mwenyewe ukimwona huwezi kuamini, mzigo wa kwenda sura ya hatari, huwezi kuamini kama mzigo kuweka chako.
Eh?
Du.
Yaani mwanangu wa mbele kama unamuona, yaani huwezi kukubali.
Dada mzuri.
Katokea
Dada mimi mwanangu pisi ya kwenda.
mlivyomoji katokea mji gani? Katokea Dar, katokea.
Katokea Dar, katokea Morogoro.
Udada kashapagawa kwa mamake, wewe maisha yanaonekana huko watu shamvuruga.
Sababu mnapopokea watu kwenye kijiji chenu, kwenye kijiji lazima mkidogo hata spini.
Msukuma ulipokuwa wewe siku ile hapo. Msukuma ulipokuwa wewe tulitokea pale kwenye ile miti hapo.
Hapa.
Kwa msukuma hapo kwenye mididi.
Sikuwa naona kama kuna nyumba nyumba ile pale.
Ipo hapo kwenye mididi, si ndio maana nakuonyesha na mididi.
Hapa.
Ipo hapo.
Mwanangu Shimundu yule. Ndio anapokaa siku hizi.
Oh, kumbe
Nani?
Jamaa yao.
Wewe Shimundu.
Ndio pale. Ndio kwenye kitubai kile.
Tucheze. Kwa tucheze mwanangu.
Bwana, kumbe uko raia hapo. Ukipiga hata kelele ya msitu wapo raia wengi. Sio msitu tena.
Huko msitu kama unaona huko sio msitu.
Anapokaa mtu akwezi kwa msitu tena.
Kumbe Wasukuma wako design mbili.
Kuna watu bei.
Sio ndio tungeona hapa.
Hawa wanao sisi tunaonunua tunakaa mjini ndio tunasababisha kuwe msitu.
Tulipotokea tukaangalia kuna bonge la joka tukaweka. Tukarudi tukaona.
Sisi tunaonunua tunakaa mjini ndio tunasababisha kuwe msitu.
unaiona ile nyumba kule kwa Poioni ile pale.
Eh.
Sawa. Ndio hii. Sasa kule mbona nimeona nyumba zile kali za bati.
Hiyo ndio.
Ndio tulikuwa naona kama bati kama imejificha ficha, ndio hii. Ah, kumbe Wasukuma kwa sehemu hii. Ni kumbukumbu yangu kwa changu nilikuwa na kufikiria mti kama huu huu. Upo kama huu hapo. Huu hapa ndio kumbukumbu yangu kichwani kwa.
Huko.
Ila nimepoteza network kabisa. Mimi nilikuwa najua kiwanja kiko huku tunakokwenda juu. Kumbe kiko kule upande wa chini kule. Ah, sawa.
Hiyo.
Sasa mwanangu, hizo hatua mnazopiga si mnatitia kwenye mchanga huko.
Jamaa ananyoosha tu.
Weka foili, weka foili. Weka foili haina.
Kwa ile aina mwanangu, tairi zinazama kwenye tope.
Weka foili babu kanyage. Bado kabisa mimi nakwambia ile mizunguko itakuwa mpaka
Baba mwanangu, mchanga huu. Yaani mchanga unabeba unasogeza ila mchanga mtuni kweli wa kukengea.
kwa idadi yako. Kwani karatasi nimeziacha kule.
Eh?
Karatasi nimeziacha.
Ah, mimi sina haja analia kuandikisha kwa mwenyekiti tena. Mimi kwa mwenyekiti si kwa tayari vile vingapi?
Eh. Vile kule hivi hapa hivi za leo.
Ah, pale umeniambia tu haina haja. Mkataba si ninao.
Eh.
Wa kwa wa mauziano.
Na maandishi.
Eh.
Kwa kijiji pale.
Akija ameniambia sio lazima sana pale.
Ah, kwa sababu kule mnao.
Eh.
Yaani wao usajili tayari sio wasajili. Majeni kule mtu wa kwanza kule hata kwa na viwanja 700 kwa haijalishi.
Wewe siku zile za nyuma zile tende kwa kiwanja maeneo haya.
Ukijalisha ni mwanakijiji usajili. Yaani hivyo maana yake.
Manake nikienda pale kama nitoe hela tena.
Eh.
Mm. Kwani mwambia mimi hela sina.
Ba.
Ah, baba mnatupigisha tizi bila kupenda.
Twende mwanangu kwa mwanja gani mwanangu? Twende mwanja yetu kidogo kidogo.
Ndio wangu.
Chuma hiyo umesikia huko?
Tuma. Saa 7 hii ndio mida yake. Kama ya kwanza ikifika nyingi.
Leo gari tatu.
Gari tatu zikifika pale. Kwa na kwa wewe na kwa utatu.
Ah wewe.
Mwalimu Mzungu ana bonge la eneo.